Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usiku wa uzinduzi wa album ya Diamond ya A Boy From Tandale, of course umeenda vizuri sana, na tumeona jinsi ambavyo Diamond mwenyewe alivyokuwa na perform nyimbo tofauti tofauti na mavazi tofauti tofauti. Lakini pia Omarion kutokea nchini Marekani alikuwa na vibe ya kutosha kwenye stage na ameweza kuperform well. Sasa kuhusiana na hilo, haina ubishi kwamba show ilienda vizuri na wale ambao walikuwa wanamuunga mkono Diamond, kwa maana Safaricom Limited, kampuni ya simu kutokea huko nchini Kenya, wamewezesha kila kitu kimeenda sawa na support ilikuwa ni kubwa kutokea kwa baadhi ya wasanii huku Tanzania, kwa maana vijana wake Diamond walikuwepo kwa ajili ya kusupport launch hiyo ya album. Lakini miongoni mwa watu ambao ni wanaunga mkono kwa kiasi kikubwa sana kazi za msanii Diamond ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na wote tunafahamu kwamba ndiye mlezi wa lebo ya muziki ya WCB. Ni kwamba amemwagia sifa msanii wa muziki Diamond Platnumz kutokana na tukio la kuzindua albamu yake ya Boy From Tandale. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, RC Makonda ameeleza kufurahishwa na jambo hilo na kumshauri kijana huyo kuendelea kufanya kazi zake na kuachana na maneno. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Paul Makonda utaona ameweka video ya Diamond pamoja na Omarion walipofanya press conference before usiku wa launch ya album wakiwa na waandishi wa habari. Ya ni video fupi ambayo inamuonesha Omarion pamoja na Diamond, na kwenye caption ya RC Makonda ameandika, siko peke yangu ninayejivunia kazi zako kama ambavyo hauko peke yako unayejivunia kazi zangu. Endelea kutunga nyimbo nzuri, maneno tuachie wanasiasa. Amemaliza kihivyo. Na watu pia wamempongeza Paul Makonda. Namuona Juma 8282 ameandika big up sana my RC Paul Makonda kwa kuona jitihada za kijana huyu, anajitahidi sana support na sio kumkatisha tamaa. Lakini wote tunakumbuka usiku wa kuamkia leo, msanii wa muziki Diamond ametengeneza historia kwa kuzindua rasmi album yake ya Boy From Tandale yenye nyimbo takriban 20. Lakini nikwambie tu si Paul Makonda peke yake, hata Diva the Boss kutokea Clouds FM, mtangazaji wa kipindi cha Azaro, ametumia ukurasa wake wa Instagram vyema kwa kumpongeza msanii huyo Diamond kwa kuweza kufanya show yake vizuri, and of course ame appreciate kazi kubwa ya msanii huyo kwa kufanya launch hiyo kubwa kule nchini Kenya, na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Diamond game changer, kaenda Kenya na kafanya kazi yake, kazindua album yake na watu wamejaa. Justice to say proud of you Basata, wake up Basata, amka. Design kama anamwambia Basata kwa kila ambacho anakifanya, kuweka pini kwa msanii Diamond, kufungia nyimbo zake na vitu kaa hizo, wajaribu kuangalia kwa jicho fulani hivi, kwa sababu huyu ni msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa nchini, wanapeperusha vyema na hizo nyimbo zinafanya vizuri na watu wameshuhudia makubwa ambayo amefanya katika uzinduzi wa A Boy From Tandale. E bana, mambo ni mengi sana, lakini kwa hilo mimi sina budi kuishia hapo, nikuachie wewe uweze kutiririka na maoni yako chini ya video hii. Naitwa Madi Rashid on Twitter na Instagram natumia Madi Rashid _HD, on Facebook natumia Madi Rashid HD. Mengi utajua pia, nikwambie tu kazi yetu sisi kubwa ni pini juu ya pini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.